Kufanya hayo mazoezi tunapokuwa tumefika hapa. Sasa leo tutaangalia the other control structures ambayo ni nini? Ni loops. Naomba nisimame, leta kamera huku. Loop is another type of control structure that is very useful. I mean, another type of control structure that is very useful is loop. Loops allow what?
Repeating the same line.
Repeating the same lines of code over
and over.
Yani you understand just as it is, yani ichukue kama ilivyo. Kwa maana sasa hapo you have to think kama unapotaka ku repeat the same line over and over, over and over and over and over, you use what?
Loops.
Loops. Yeah. Kwa hiyo you get the idea kwamba ni is a code ambayo inakusaidia kufanya nini? Repetition. It's a code ambayo inakusaidia kufanya repetition. Now, two important kind of loops are what and what?
For loops and while loops.
For loops and while loops. However, zipo zingine lakini hizi hapa ni important, mwandishi hapa ame highlight. Now, let's look at how they work. Go next. In the next. Sasa hii ndio ambayo pia tutafanya mazoezi, ndio maana data zenu hizi ziko karibu hapo. Hii ndio the structure of for loop, how it actually works. Now before we go to that picture, wote tutazame hizo notes hapo tunachokisema na tuelewe kwa pamoja. For loops, tunasema the for loop is used when you know up front. Hiyo lugha inamaanisha ukiwa unajua kabisa up front, sawa? Ndio ninapojaribu kumaanisha hivyo, kwa maana kwamba for loop itatumika pale ambapo unajua in advance, yani unaelewa how many nini?
Times you need to run.
How many times you need to run the same code. Sasa hapo kitu ambacho nataka uelewe, inabidi ujue kwamba hizi control structure unapozisoma inabidi uzielewe kwa sababu utaweka nazo sana unapoandika hizo code zako. Umeona if statement? Leo tuko kwenye for loop. Lakini hapa tunaelekezwa maana ya for loop, na kimsingi mwandishi anatuambia wakati gani unahitaji kuitumia for loop. Anasema ukiwa unaelewa ni mara ngapi unahitaji kurudia those pieces of code. Sasa hicho ni kitu cha msingi cha kukumbuka. Unaweza ukajiuliza, mbona hapo umetumia for loop, mbona hapo umetumia while loop, kwa sababu gani? Yaani hizo ndio sababu hiyo. For loop ukiwa unajua kabisa ni mara ngapi unahitaji kurudia the same piece of code. Now, and this is the image that shows the flow of what? For loop. So nataka kila mmoja itazame na kupenda dakika kama 5, kama unaweza ukapause tu kwa